الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo ni tarehe 18 katika mwezi wa Dhulqa'da mwaka wa 1437, biidhnillahi ta'ala wa haulihi wa quwwatihi, tutaanza kusoma risala ya Imam As-San'ani al-Yamani rahmatullahi ta'ala alayhi, TATHIR AL-I'TIQAD عن أدران الإلحاد, وشرح يا الشيخ محمد سعيد رسلان المصري حفظه الله تعالى. Na ni baada ya kushauriana na ikhwa wakapendelea tuisome risala hii ya Imam San'ani rahmatullahi ta'ala alayhi, na kila nitakachokisoma katika sharh itakuwa ni kila alichokitaja Sheikh Raslan hafidhahu Allah ta'ala. Kwa hivyo wakati mwingine sitosema qala Sheikh Raslan, moja kwa moja nitakuwa nasoma, na hii mara nyingi hueleza mwanzo wa kila sharh ninayoisoma, ili tukiendelea mbele watu wawe wafahamu tunachokifanya. فهذا الكتاب تطهير الاعتقاد صغير في حجمه، عظيم في نفعه، عمت فائدته وحسنت عائدته، وظهرت في كثير من المصنفات آثاره. أصل يا رسالة تطهير الاعتقاد ni risala ndogo sana ukiangalia hajmu yake, lakini manufaa yake ni makubwa na faida zake ni nyingi sana katika hii risala. Na al-musannif rahimahullahu ta'ala ذكر السبب الذي حمله على تأليفه, alitaja sababu iliyompelekea yeye kuandika risala hii. Wadda'i alladhi da'ahu ila tarsifihi, na mara nyingi waandishi huandika vitabu kulingana na sababu zinazochipuka katika hali waliokuwa nayo. Kinyume na ilivyo leo, utakuta watu waandika vitabu, wengine basi kwa sababu watu waandika na wao waandika, na wengine waandika ni biashara. Ni biashara. Sasa hivi vitabu hununuliwa kwa wingi, mtu akaandika kwa ajili ya biashara. Lakini ulama wale wakale mara nyingi wakiandika kitabu huwa ni kwa sababu iliyotokea ikamsababishia yeye kuandika kile alichokiandika. Al-Imam San'ani yaqul hadha tathhir al-i'tiqad an adran al-ilhad. Tathhir al-i'tiqad yani kusafisha itikadi kutokamana na uchafu wa kufuru wa shirk wa ilhad. Wajaba alayya ta'lifuhu, imeniwajibikia mimi kuandika kitabu hiki. Wataayana alayya tarsifuhu, ikawa ni faradhi juu yangu kwa sababu ni mwanachuoni. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu linnasi wala taktumuna. Kwa hivyo ni ahadi Allah subhanahu wa ta'ala ameichukua juu ya wanaovyuoni kuweka wazi hii dini wala wasiifiche. Ikawa ni wajibu juu yangu Kuipanga hii risala na kuiandika. Lima raaituhu wa alimtuhu yaqinan min ittikhadhi al-ibad al-andad, kwa jambo ambalo nimeliona na nikalijua kwa yaqini, waja kuchukua washirika pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, fil amsari wal qura wa jami'i al bilad, katika miji mbalimbali, katika nchi mbalimbali, min al-Yamani والشام ومصر ونجد وتهامة وجميع ديار الإسلام. Nchi ya Yaman, Sham, Misr, Najd, Tihama na sehemu zote za Waislamu katika nchi za Kiislamu. Jambo gani ambalo ameliona na ana yaqini lafanyika? Wa huwa al-i'tiqadu fi al-qubur, ni itikadi waliokuwa nayo katika makaburi. Wa fil ahya'i mimman yadda'i al-ilma bil mughayyabat wal mukashafat, na itikadi waliokuwa nayo juu ya wale waliokuwa hai katika wanaodai kujua ghaib. Wa huwa al-i'tiqad fi al-qubur wa fi al-ahya' mimman yadda'i al-ilma bil mughayyabat wal mukashafat wa huwa min ahli al-fujuri la yahdhuru lilmuslimina masjida ولا يرى لله راكعا ولا ساجدا ولا يعرف السنة ولا الكتاب ولا يهاب البعث ولا الحساب. Itikadi ya watu juu ya makaburi au waliokuwa hai wanaodai kujua ghaib yaliyofichika katika makuhani na wengineo. Sema wa huwa min ahli alfujur, katika watu waovu. La yahdhuru lilmuslimina masjidan, hahudhurii msikitini kwa sababu yeye ashafika mahali khalas, yani yuko above the law kama wanavyosema Kiingereza, yuko juu ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo wanavyoitakidi. Na haya msione ni akali, mpaka leo wako watu waitakidi itikadi kama hii. Sheikh Abdul Razzaq Al-Abbad hafidhahullah aeleza tukio katika baadhi ya nchi ambazo alikwenda. Kuna bwana mmoja asema kila ukipita amekaa katika kibaraza, sura yake ni Muislamu, lakini amekaa barazani, watu waenda wakiswali wakirudi, lakini yeye yuko pale pale, haendi kuswali. Mmoja katika wanafunzi akamuuliza mtu anayeishi katika mji ule, yule bwana ni nani? Mbona siku nzima huwa kila siku namuona amekaa pale haswali, haendi kuswali, ende kokote, labda wakati wa kula atakwenda kula nyumbani arudi pale. Kwa nini? Asema wewe humjui yule. Sema simjui yule, walii mkubwa. Sema walii kivipi? Walii mimi simuoni akienda kuswali. Asema hadha nadhara an yajlisa fi hadha almakan yusalli ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqat yawm kamil. Mashaallah. Aweka nadhiri huyu atakaa maisha yake pale chini amswalia mtume tu na kumswalia Allah subhanahu wa ta'ala, na kuswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala haswali, lakini amswalia na watu waitakidi yule nani? Wali min awliya Allah, wala hamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, wala haudhuri misikiti, min afjari ahli al-ard, sallallahu alafia. Wala yura lillahi raki'an wala sajidan, haonekani akimsujudia Allah subhanahu wa ta'ala wala kirukuu, bimaana la yusalli wala ya'rifu sunnata wala alkitab wala yahabu alba'th wala alhisab, hajui Qur'an wala sunna wala haogopi ile siku atafufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fawajaba alayya an unkira ma awjaba Allah inkarahu. Imam San'ani asema ikawa ni wajib juu yangu kukataa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha kikatazwe.
Wala akunu min alladhina yaktumuna ma awjaba Allahu idhharahu, wala nisiwe katika wale wanaoficha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameniwajibishia mimi kukidhihirisha. Fadhakara anna alladhi hamalahu ala tasnif kitabihi man intashara min ash-shirki fi al-buldani wal-amsar, akataja sababu iliyompelekea yeye kuandika hii risala ni shirki iliyoenea katika nchi mbalimbali na katika miji mbalimbali. Min ta'dhimi kathirin min an-nas lilmashahidi walqubur, watu wengi kuadhimisha mashahid na qubur. Ta'dhiman la yanbaghi an yakuna illa lillahi rabbil alamin, ta'dhima na kutukuza ambako hastahiki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Min i'tiqadi jamharatin ghalibatin fi sadanati alquburi wa kahanatiha annahum min ahli alilmi bilmughayyabat wa annahum min arbab almukashafat. Sadana ni wale walinzi wanaolinda makaburi haya na waabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu kazi yao ni kulinda wale, na wengi katika wasiojua maskini huona kuwa wale watu wanajua mambo ya ghaibu yaliyofichika, na wana itikadi kubwa sana juu yao, itikadi ambao hawafai kuipeleka isipokuwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'a man tashara fi kathiri min al-amsar wal bilad min istighathatin bil maqburin والذبح لهم والطواف بأضرحتهم وإنزال الحوائج بهم، بل وسجود كثير من الناس عند قبورهم إلى غير ذلك من مظاهر الشرك الذي هو أعظم ما عصي به الله تعالى وأكبر ما نهى الله تعالى عنه. Yale yaliyoenea katika miji mingi na nchi nyingi, watu kuomba maiti waliozikwa, kuwachinjia, kufanya tawaf katika makaburi, na yote yafanyika hapa kwetu Sargoi pale, kufanya tawaf, kuchinjia makaburi, kupeleka haja zao kwa wale waliozikwa pale, bali wapo wengi katika watu ambao husujudia makaburi na mengineo katika madhahiri ya shirki ambao ni dhambi kubwa kabisa. Hakuna dhambi ambayo binadamu huifanya ikawa kubwa zaidi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna jambo alilolikataza zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kama dhambi ya shirki. ثم ذكر المصنف رحمه الله أصولا هي من قواعد الدين. Na hivi sasa tueleza kiujumla risala, kisha tutakuja kuanza kuisoma. Al-Imam San'ani ametaja katika risala yake hii misingi ambayo ni misingi ya hii dini. Wa min ahammi ma tajibu ma'rifatuhu 'ala al-muwahhidin, mambo muhimu sana kwa watu wa tauhid kuyafahamu. فذكر الأصل الذي لا يتم إسلام أحد ولا إيمانه إلا بالإقرار به، وهو مجمع عليه لا خلاف فيه، وهو أنه قد علم من ضرورة الدين أن كل ما في القرآن حق لا باطل، وصدق لا كذب، وهدى لا ضلالة، وعلم لا جهالة، ويقين لا شك فيه. Hakuna mtu anashaka na hili. Kwa hivyo msingi katika misingi aliyohitaji kuwa kila kilichoko ndani ya Qur'ani ni haki. Hakuna Muislamu ili walikataa. Kwa hivyo ikiwa twajua kuwa kila kilichotajwa katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni haki, itakuwa ni wajibu kwetu sisi tunaposikia dalili yoyote katika Qur'an tuifuate na kuikubali, kwa sababu Ni haki sio batil, ni ukweli sio uongo, ni uongofu sio potofu, na ni ilmu si ujinga, na ni yaqini ambayo haina shaka ndani yake. Wala shaka anna sunnata wa hiya wahyu Allah ta'ala ila nabihi sallallahu alayhi wasallam yajibu at-tasdiq wal 'amalu bima thabata minha. Hakuna shaka kuwa pia sunna ni wahi Allah subhanahu wa ta'ala amemteremshia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ni wajib kusadikisha na kutendea kazi. Qala Allah ta'ala wama ataakum ar-rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wa qala ta'ala wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Wa qala ta'ala wama yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Hizi dalili zote ni hoja kuwa ni wajibu kwa Waislamu kuifuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile ni wajibu juu yao kukifuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. وذكر الأصل الثاني وهو أن جميع رسل الله وأنبيائه بعثوا لدعوة العباد إلى توحيد الله بتوحيد العبادة. Msingi wa pili aliyoutaja Imam San'ani ni kuwa mitume wote aliyowatumiliza Allah subhanahu wa ta'ala walitumilizwa kulingania wanadamu katika tauhid, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Fada'at ar-rusul umamaha ila qawli la ilaha illa Allah wa i'tiqadi ma'naha. Mitume wote waliwalingania watu wao, umma wao, katika kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, na wakawalingania katika la ilaha illa Allah, kuitakidi maana yake. Wa maanaha huwa ifradu Allah bil uluhiyyati wal ibada. Na maana la ilaha illa Allah ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, asishirikishwe na chochote. Wanafyu lima yu'badu min dunihi wal bara'atu minhu, na kukanusha na kukataa vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali navyo. Wa hadha al-aslu la miryata fima tadammanahu wala shakka fihi wa fi annahu la yatimmu imanu ahadin hatta ya'lamahu haqiqa. Na la ilaha illa Allah au msingi huu wa kulingania katika tauhidi ya ibada hauna shaka ndani yake kuwa haitimii imani ya mtu yoyote mpaka aujue wayuhaqiqahu, na au hakiki msingi huu katika maisha yake. وذكر المصنف رحمه الله الأصل الثالث، kisha akataja msingi wa tatu, وهو ما دل عليه الاستقراء لنصوص الكتاب والسنة، وهو أن التوحيد ينقسم إلى توحيد الربوبية وتوحيد الألوهية وتوحيد الأسماء والصفات. Akataja msingi wa tatu, nao ni kwa istiqra na kufuatiliza Qur'an na Sunna, ikaonekana kuwa tauhid imegawanyika vigawanyo vitatu: tauhid ar-rububiyya ya ulezi, tauhid al-uluhiyya na ni ya ibada, na tauhid ya majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa jami'u al-umam lam tursal ilayhim ar-rusul illa li talabi tauhid al-ibada. Mitume yote walivyotumilizwa kwa umma wao hawakutumilizwa isipokuwa kuwataka wao wampokeshe Allah katika ibada. La lit'arif bi anna Allah huwa al-khaliq lil-alam wa annahu rabbus samawati wal-ard. Fatawhid ar-rububiyyah markuzun fi al-fitr.
Hawakutumilizwa mitume kwenda kuambia umma wao kuwa Allah ndiye aliyeumba, Allah ndiye anayewapa riziki, Allah ndiye anayeteremsha mvua. La, sababu hili jambo liko lajulikana katika maumbile ya mwanadamu, yalifahamu. Aqarra bihi almushrikun walakinahu lam yughni anhum shay'an liikhlalihim bitawhid alibada. Walikiri hili washirikina na kulikubali kuwa Allah ndiye aliyewaumba na mengineo, lakini hili halikuwatosheleza na kuwasaidia kwa sababu walifanya shirki katika ibada. Wa huwa almaqsudu bi bi'thati ar-rusul, na ndiyo malengo ya kutumilizwa mitume. Waliajlihi anzala Allahu al-kutub, na kwa sababu yake Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha vitabu. Wa bisababihi qamat al-ma'rakatu baina al-mursalina wal-kafirin, na kwa sababu ya tauhidi ya ibada kulisimama vita baina ya mitume na wale waliokanusha. Na hii itaendelea ila qiyam saa, siraa baina ahli alhaqi wa ahli albatil, itaendelea mpaka siku ya kiyama. Na Imam As-San'ani rahmatullahi alayhi aliishi katika asr ya Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi ta'ala alayhi, na da'wa yao ilikuwa moja, bali kuna mashairi ameandika Imam San'ani kumsifu al-Imam Muhammad Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi kwa da'wa yake aliyosimamisha Najd, kuwa da'wa yao ni moja. Na sikuona hata mtu mmoja mtu wa tauhid akimwita San'ani kama anavyoitwa Wahabi, sio aitwa huyu San'ani. So Imam San'ani ndio da'wa yake. Wala sijasikia mpaka leo, Allahu a'lam, kwa makhurafi wakimwita Imam San'ani khariji, ni katika makhawarij, kwa sababu atazungumza katika hii risala maneno mazito sana kuhusu hawa wanaoabudu makaburi. Na hawamiliki watu wa batil hujja isipokuwa ni matusi, yani wakishindwa hata kupiga na matusi. Kwa hivyo ni wajibu juu yako wewe mtu wa haki kuwa na subra sana, sababu hakuna kitu atakifanya isipokuwa mwisho akifikia itakuwa ni kukutusi. Wallahu almusta'an. وذكر المصنف رحمه الله في الأصل الرابع أن الكفار الذين بعث الله الرسل إليهم كانوا مقرين بأن الله خالقهم وأنه الرزاق الذي يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي وأنه الذي يدبر الأمر من السماء إلى الأرض وأنه هو الذي يملك السمع والأبصار والأفئدة ولم ينفعهم ذلك إذ كانوا يشركون في عبادته ويصرفون أنواعا من العبادات لغير وجهه وقد كانوا لذلك كافرين مع إقرارهم بأن الله هو الخالق الرزاق الذي يدبر الأمر. Kisha akataja msingi wa nne kuwa wale makafiri ambao mitume walitumilizwa kwao walikuwa wakikiri na kukubali kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewaumba. Hilo hawalikatai kwa dalili, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Ukiwauliza ni nani aliyewaumba watasema nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo hawalikatai. Kwa hivyo wale makafiri waliotumilizwa kwa wao mitume, ili jambo hawakulikataa bali walilikubali, lakini halikuwasaidia wao kukiri jambo hilo kuwa wao humshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada wanazozifanya. Kwa hivyo kuzipeleka zile ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kukawafanya wao waitwe washirikina, pamoja na kuwa wao humpokesha Allah katika kuumba na katika utendaji kazi wake na ulezi wake. ثم ذكر الأصل الخامس وهو أن التوحيد رأس العبادة وأساسها.
Kisha akataja msingi wa tano kuwa tauhid ndio kichwa cha mambo yote, ndio msingi wa kila kitu. Wa huwa ma tufiduhu alkalimatu allati daa ilaiha jami'u rusul. Tauhid ambao ndio tufaidika katika kuitaja hii kalima ya la ilaha illa Allah. Wa ma'naha ifradu Allah bil ibadati wal ilahiyya, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na katika sifa ya uungu. Ni yeye peke yake anayemiliki sifa hiyo, kuwa yeye ndio anastahili kuabudiwa, al-ilah al-haq. Wan-nafyu wal-bara'atu min kulli ma'budin dunahu, na kukanusha na kujitenga kutokamana na kila kinachoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad alima al-kuffaru hadha al-ma'na, na makafiri walifahamu maana hii, washirikina wale aliyotumizwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Li'annahum ahlu al-lisan al-arabi, kwa sababu walikuwa wakizungumza lugha ya Kiarabu. Faqalu, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam au wakamjibu Mtume sallam, aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Huyu amefanya miungu yote ni mmoja peke yake aabudiwe, hili ni jambo la ajabu sana amekuja nalo. وذكر المصنف رحمه الله في رسالته فصولا فصل فيها ما أجمل في الأصول الخامسة من أنواع العبادة والاستدلال عليها. Kisha baada ya hapo akataja fusul ambazo yale aliyoyataja kwa ujumla katika hii misingi mitano akaanza kuyapambanua moja baada ya jingine, akataja ibada na dalili zake. وذكر رحمه الله كثيرا من قواعد توحيد العبادة وإفرادها وما يشترط لها. Akataja misingi mingi ya tauhidi ya ibada na masharti yake. Wasaqa shubuhat ahli albid'a والشرك التي جعلوها مستندا لهم في شركهم. Akataja shubuhat za watu wa bid'a. Kwa hivyo humu ndani mna shubha nyingi atazitaja kisha na jawabu lake, zile shubha wanazozitegemea watu wa bid'a. Wakarra alaiha bikhaili alhaq, kisha akazivamia na kikosi cha haki, kazitandika zile shubuhati zote akaziangusha kwa dalili. Wa hujaji sidq fashattata shamlaha wabaddada jam'aha waja'ala dhalika ala sabili alistifham warad. Atauliza swali kisha atarudi, swali kisha atarudi, yani zile shubuhat ataziweka kama mfano wa maswali kisha ataleta na jawabu lake. Hatta tatimma alhujja wa tattadhiha almahajja wa tusfira shamsu alhaqqi an subhin mubin yubaddidu dhulumat alshubuhat wa yubdi qawati' albayinat au qawati' albayinat. Kwa hivyo baada ya kutaja zile hujja ataiweka ile haki wazi kabisa kama mfano wa jua linapochomoza. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe ikiwa hutaki kuifuata ile haki. فنسأل الله تعالى أن يرحم الإمام الصنعاني رحمة واسعة وأن يجزيه خير الجزاء. Na hii risala ni muhimu sana, pamoja na kuwa ukiiona utaiona ni fupi, ni ndogo, katika mambo ambayo atakikana mwanafunzi talib ilm afahamu mengi katika yale aliyotaja hapa ndani ni muhimu sana, na kwa mwanafunzi atizame kwa makini na kuzingatia hii risala, na pia anyabuthahu fil umma, aieneze katika umma, watu waisome. Bali tuweza kusema imefikia wakati watu watakikana wafundishwe rasail za aima kama hawa, ili wajue watu kuwa hii itikadi si ya Muhammad bin Abdul Wahhab peke yake, ni ya wanaovyuoni wote ulimwenguni. Usiwe kama makhurafi, amejengwa habomoki, vile alivyojengwa ile fikra yake hageuki kulia wala kushoto, mpaka kufikia mtu kwamba Ibn Taymiyyah bana shekhe kubwa la kiwahabi hilo. Salala, Ibn Taymiyyah yuko wapi? Muhammad Abdul Wahhab yuko wapi? Qurun zimpita kisha kaja Muhammad Abdul Wahhab. Tayeb, vipi yule ambaye ni wa karne ya nyuma, karne za nyuma nyingi, Amfuata yule wa karne za mbele yake karibu 4-5 qurun. Lakini hii aje na jahil, wallahi jahil. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.